Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Sasa kwa sababu nyinyi ni washiriki, najua kuna kitu chochote mtakuwa mmekisha kufanya kambini, labda akapela yoyote, nataka mnipatie akapela yoyote ili nijue kweli hawa watu kwenye mashindano na watu wamejipanga kabisa kuhudumu usiku wa leo kumtumikia Mungu. Yes, nataka kusikia akapela moja kutoka kwenu washiriki wote wa Gospel Star Search ambao wameingia finali.
Wakusifiwa ni Yahweh.
Wakusifiwa ni wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Ale Baba nanga lo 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 lo. Wakusifiwa ni wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Umetenda mambo mengi sana. Wakusifiwa ni wewe Yahweh.
Wakusifiwa ni wewe.
Oh, hakuna kama wewe Baba yangu Yawe.
Wakusifiwa ni wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Baba uliumba lakini hukuumbwa.
Wakusifiwa ni wewe.
Le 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 la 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 baba
Wakusifiwa ni wewe.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Wakusifiwa ni wewe.
Sifa na heshima na utukufu vyote ni vyako Baba.
Wakusifiwa ni wewe.
Tukusifu tusikusifu, wakusifiwa utabaki wewe.
Wakusifiwa ni wewe.
Yesu wangu wakusifiwa
Ni wewe.
Wakusifiwa, wakuabudiwa Wakusifiwa ni yeye, wakuabudiwa ni yeye, wakusifiwa ni wewe, wakuabudiwa Wakusifu babe, twakusifu babe, yeah.
Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu.
Oh,
Ni Yesu.
Oh yes, ladies and gentlemen, hao ni washiriki wa Gospel Star Search 2016. Umesikia baadhi ya vocal hapo, na kama unataka kuwaona live on live leo saa 1 kamili usiku pale MTBC, Mana Tabernacle Bible Church, lakini pia Novemba 27 Coral Spring, mmoja baada ya mwingine atapita kwenye mizani ama kwenye kile kiti cha hukumu cha kuonyesha uwezo wake wa kuimba, lakini mwisho wa siku tutawapata washindi watatu, wa kwanza, wa pili mpaka namba 3 na wengine kuendelea. Lakini baadaye haimaanishi wengine hawataendelea kufanya mziki, bali wataendelea kwa sababu ni vipaji ambavyo Mungu amewekeza katika maisha yao. I say karibuni sana.
Asante sana.
Nataka mmoja baada ya mwingine ajitambulishe, alafu ajitambulishe ni nani, mshiriki kutokea wapi na anatarajia nini Novemba 27, lakini pia amejisikiaje kuwepo kwenye mashindano haya. Na swali la tatu pia utakuwa unajibu yote matatu, kwa hiyo sikilize kwa makini. Swali la kwanza kabisa, umejisikiaje leo kuwepo kwenye Bottles Party? Lakini pia swali la pili, wewe kama wewe unatarajia nini? Sawa, si ndio? Kwenye Novemba. Kwanza umejisikiaje? Swali la pili, umejisikiaje kupita kwenye nusu finali? Na swali la tatu, unatarajia nini kwenye finali Novemba 27 pale Coral Spring Hotel? Mmoja baada ya mwingine. Yes.
Hello Tanzania, hello Moshi. Mimi naitwa Jordan Isdom Goi. Ni mshiriki kutoka Moshi hapa hapa, mtoto wa Moshi, Old Moshi, Tela Mande.
Unaitwa nani? Hebu tena jitambulishe kwa sauti. Wow. Uko nyumbani ase, unajua ni kama unaomba kura vile. Alafu Ngoi, vipi Ngoi? Ase Ngoi ni aje? Hebu basi omba hata kura basi.
Haina noma. Ai, Kilimanjaro, huyu ni kijana wa Moshi, naitwa Jordan Isdom Goi. I hope a lot of you guys know me. Natokea Tela Mande hapa hapa Moshi. Awali yote namshukuru sana Mungu mimi kufikia mahali hapa nilipofikia. Namshukuru sana Mungu kwa kunipitisha hatua ya nusu fainali. Najua na wale wenzangu ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawakuweza kufanikiwa kufika kwenye hatua, sio kwamba hawawezi. Wengi pale walinifundisha vitu vingi sana, nakumbuka sana akiwepo Amos. Cha pili ni kwamba siku hii ya leo tutakuwa tuko Bottles Party pale MTBC.
Bana, tunawakaribisha sana mfike mahali pale muweze kuungana pamoja nasi, tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kingine ya niseme namshukuru sana Mungu. I want your support people.
Yeah.
Nahitaji mfike wote pale Arusha mkaangalie tunafanya nini.
Okay. Sawa sana sana Jordan eh? Jordan Goy kutokea Kilimanjaro eh.
Yeah, Jordan. Yeah.
Another one. Aha.
Shalom shalom watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Simon Daudi Rweikiza. Kwa majina mengine ya kiuimbaji naitwa Papa Rweikiza.
Papa Roy Kiza. Eza Kitoko?
Yeah.
Sema pepele.
Yeah. Kiujumla ni kwamba nimefurahi sana kufika katika Bottles Party, na kwa sababu sijawahi kufika, lakini kwa shamla shamla hizi na uhakika kuna jambo zuri sana litakwenda kutokea pale.
Yeah. Yeah.
Ni kuahidi tu msikilizaji, na wewe uje ili ujionee hayo yatakayokwenda kutokea. Mimi kwa nimeshiriki GSS. Jambo la msingi zaidi ni kumtukuza Mungu, lakini pia kwa kuwa ni kusudi ambalo aliweka Mungu ambalo amelisema katika Yeremia 1:5, hilo ambalo huwa ndio nalosimamia, kwa sababu alinijua hata kabla ya misingi. Hivyo naamini kwamba anaponipitisha ni kwenye kusudi lake. Na siku ya Jumapili tarehe 27 ninamtarajia kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia natarajia kupiga hatua kuanzia pale, kupiga hatua kubwa sana. Nishaipiga, lakini naitarajia iliyo zaidi. Hivyo niwaombe sana watu kutoka Moshi muhudhurie. Mimi ni mshiriki kutoka Arumeru, Arusha. Nawakaribisha sana, nawakaribisha sana, naomba support yenu na Mungu awabariki. Amen.
Alright, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muhaya kutoka
Hebu omba kura kwa Kihaya.
nishabe kura abahaya bona abo abali Moshi. Nimbashabe kura nabali Arusha bona nimbashabe kura.
Alright.
Mukama babene.
Oyo. Wapi Wahaya wataalamu wa ndizi kutoka Bukoba? Ndio.
Yeah, yes.
Asante sana, asante sana Papa nani vile?
Rweikiza.
Papa Ray Kiza, mtu ya Mungu.
Yes.
Mwingine pale. Yeah.
Yeah, wenye kwanza napenda kwanza nitoe style moja ambayo ni amazing sana.
Alright, tupatie style ya amazing.
Yeah, namtafuta Mwokozi kujuta sitaji tena, najikokota Mwenyezi, nafuta machozi Bwana. Sasa narudi kwako, nasa ziweke kando, sasa nipige kopako, ni fursa kuchunga matendo. Ni mwendo wa kucha kutwa na Bible na badili mwenendo kumcha ili niwe stable.
Oh yeah.
Wewe ndo Myahudi.
Yeah, kwa majina naitwa Myahudi Patrick Myahudi.
Alright, alright. Okay.
Ni jina moja.
Myahudi Patrick.
Patrick Myahudi. Yeah, ndo jina hilo.
Hebu tuambie Myahudi, wewe ni mshiriki kutoka wapi?
Mi ni mshiriki kutoka Arusha mjini na ni mzaliwa wa Arusha.
Okay.
Yeah.
Kabila gani?
Mi ni Meru.
Ameru kabisa.
Yeah.
Haya, eh.
Hivyo mimi kikubwa nafurahi kwanza sikuwepo siku ya leo, na kikubwa nashukuru Mungu kwa maono aliyowapa kina Brother Ombeni pamoja na Brother Sam, kwa maana ni mambo ambayo yamefanya kutuinua, na mimi nashukuru kwa sababu nimejifunza kitu nilivyoingia kambini, na sitatoka bure kambini, nitatoka na jambo ambalo nitakwenda kulisaidia katika jamii.
Okay.
Hivyo mimi nawalika sana watu wote wa Moshi pamoja na maeneo mengine ambao wanatusikiliza sasa hivi wafike katika siku ya tarehe 27 pale Codral Spring Hotel.
Okay.
Pale watafanyiwa ibada, yani watapata kuona watu washiriki, yani zaidi ya shindano, tunaenda kufanya ibada ya kweli ambayo tunaenda kumtukuza Mungu.
Okay.
Hivyo tu wakaribie, na leo pia tutakuwepo katika kanisa la MTBC. Tutakuwepo katika Bottles Party ile, tutakwenda kufanya mambo ambayo ni ya ajabu sana. Kwa hiyo mdawi wa Wolo huko Moshi usikose. Karibu sana.
Alright. Waage na kwa Kimeru sasa. Umesema ni Meru, si ndio? Yeah.
Hapo utaniacha kidogo.
Wewe umezaliwa town.
Nimezaliwa Meru lakini brother hapo utaniacha.
Alright, asante sana. Mtaalamu wa gospel hip hop kutokea Meru. Wa Meru wamechangamka siku hizi na hip hop.
Fresh kabisa.
Si ndio? Wapatie makofi yao wa Meru tafadhali.
Yeah.
Asante sana. Eh?
Shalom Tanzania, kwa majina naitwa Ebeneza Muro. Wengine wamezoea kuniita Man Muro, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa kufika leo katika redio hii na kuongea na wewe.
Okay.
Nataka kukuambia wewe unaosikiliza redio hii kwamba katika GSS Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika Tanzania hii, anaenda kubadilisha. Yaani kuna kitu kikubwa kinaenda kulipuka kupitia GSS ya Arusha. Na mimi mwenyewe ni mshiriki kutoka Karatu, nimeshiriki kutoka Karatu lakini mwenyeji wa Arusha. Lakini nilivyoona siku imepita usajili wa Arusha, ile hamasa iliyo moyoni mwangu nikashindwa kujizuia, nikaenda kushiriki Karatu kwa sababu nilijua kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea katika GSS, na namshukuru Mungu nimefika hadi hatua hii na nilipita. Kiukweli nimejifunza mambo mengi sana kupitia GSS. GSS nimekuwa msaada mkubwa katika maisha yangu na pia kwa wenzangu. Nimejifunza kupitia walimu na kupitia wenzangu na namna nyingi ya kujifunza. Pia namshukuru Mungu kwa sababu naamini siku ya Jumapili inaenda kuwa ibada ambayo itabadilisha maisha ya watu, ibada ambayo itagusa na itajibu maswali, itaponya maumivu ya mioyo ya watu. Itakuwa ni ibada tofauti. Na pia kikubwa ni kwamba naenda kushinda hiyo namba moja, mimi naenda kuwa mshindi. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo.
Alright.
Oyo.
Hicho ni kikubwa.
Alright.
Najisikia vizuri sana kuwa katika Bottle Party kwa sababu Bottle Party iliyopita nilitamani sana kuja, lakini mambo yaliingiliana na nini, lakini automatically this time Mungu amefanya, leo jioni nitakuwa pale kumfanyia Mungu ibada. Sasa ndo hayo tu.
Okay. Sawa sawa. Na wewe ni kabila gani?
Mimi Mchaga.
Hebu waambie Wachaga wenzako. Kumbe wewe ni mtoto wa huku huku kwa Kichaga sasa.
Mimi Mchaga wa Arusha.
Mwisho wa siku, mwisho nikimaliza hapa nitawauliza wakina Ombeni kwamba kwa nini watu hawajui lugha za makabila yao, wakiambiwa watunge wimbo. Anyway, asante sana Man Muro, Mchaga ambaye jamaa amesema alizamia Karatu kwenda kutafuta. Najua hii ni nguvu ya kipaji inaitwa. Ndio, bila shaka brother Katongo, ni nguvu ya kipaji, yani inakusukuma mpaka basi. Yeah.
Ya, unajua unapokuwa na kitu ambacho unakiamini, yani lazima wakuue kwanza ili ushinde kukisimamia.
Haya maneno ya Katongo haya hatari sana. Yes, another one pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Kevin Weber. Mimi ni mshiriki wa Gospel Star Search kutokea Moshi.
Aha.
Kwanza kupata nafasi ya kuhudumu jioni ya leo kwenye Bottle Party, kwangu mimi ni heshima na ninamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Pia nilimshukuru Mungu na ninaendelea kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amezidi kuendelea kunipa baada ya kupita kwenye nusu fainali na sasa tunaingia fainali. Bado ninamwamini Mungu atanipa nafasi tena. Kwa hiyo najua kabisa nafasi ya kwanza ni ya kwangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo.
Alright.
Yeah.
Okay, unajua msikilizaji, ukimsikiliza Weber unaweza kufikiri kama PDG fulani, lakini sio shida, sio kama ni PDG, yani shida ni kwamba ana kitambi. Kwa hiyo yule kuongea kwake anajaribu ku Alright, na wewe ni kabila gani Weber?
Mimi ni Mnyakyusa kutokea Mbeya.
Hebu waambie Wanyakyusa wako, Wanyakyusa kutoka kule Mbozi, Tukuyu na maeneo mengine wanakusikiliza sasa hivi.
One ngote mwe bako kaja muisege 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 ku Corridor Spring atukojapo pala muisege mwe.
Alright. Thank you very much Kevin Weber.
Thank you.
Asante sana.
Huyu jamaa mzalendo sana huyu.
Asante sana.
Huyu ni mzalendo.
Huyo ni mzalendo kabisa kutoka Mbeya. Ehe, mwingine pale. Chap chap.
Amani kwako Tanzania, amani kwako mkazi wa Kilimanjaro. Jina langu naitwa Ima Winners. Ima Winners ni kifupi cha majina matatu ya kwangu, Emmanuel William Nasua.
Okay.
Kwa hiyo Ima Winners ni jina la huduma kwa utukufu wa Mungu. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, ninaishi Arusha, lakini ni mshiriki wa GSS Gospel Star Search wilaya ya Arumeru.
Okay.
Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipatia, na ninajua Mungu ananipa hatua nyingine zaidi ya mimi kuwa na huduma ya kumsifu na kumwabudu Mungu kanisani. Ninatoka sasa na Mungu anatarajia kuwahudumia watu wa Tanzania kupitia mimi, na Gospel Star Search inakuja kunitambulisha kwa namna hiyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa Bottles Party jioni ya leo. Ninawakaribisha vijana. Tumezoea kwenda kwenye party nyingine nyingine, lakini vijana tuje, tucheze, tusherekee, tumuone, tukutane na Mungu, na majibu yanapatikana katika kuja jioni ya leo Bottles Party.
Nyingine. Alright. Na wewe umesema ni Mchaga, si ndio?
Ndio.
Hebu waambie Wachaga sana. Wewe ukiniangusha da nitasikia vibaya kweli.
Ndena mambe ochonga ruhusa Jumapili Unanicheka sasa.
Endelea sasa.
Ongea.
Tunakusikia.
Hivi ocho harusa Jumapili, yani kuyo shindo shicha den.
Yeah! Hatari.
Karibu sana tena wambe. Eka.
Alright, Wachaga. Wachaga ametisha sana. Mwingine pale.
Asante sana.
Aha.
Shalom shalom Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Alisha Charles, ni mshiriki kutoka Arusha, lakini ni mzaliwa wa Moshi.
Moshi leo.
Kutoka Old Moshi, Mahoma.
Chebe.
Hatari sana. Watu wa Mahoma.
Kule juu kule mlimani.
Aha.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kufika mahali hapa, na hesabu ni kwa neema ya Mungu. Na napenda kuwakaribisha sana watu wote wa Moshi. Vijana wengi tuna huduma kanisani lakini mnaogopa kutoka. Karibuni jamani, leo ni mkesha wa Bottles Party. Vijana, karibuni sana.
Wow.
Msiache kuja, msisite, ombeni ruhusa, karibuni sana. Unajua watu wengine napenda kuongelea wale wa kule mlimani. Sasa ni hapa hapa Moshi, lakini sio hapa mjini. Kule milimani.
Nyumbani.
Jamani, jitahidini hata saa 12 tafuteni toyo, gari, ushuke mapema, maana kule kwetu tunajua sehemu hizo hamna magari, barabara ni mbovu. Karibuni sana, jitahidini.
Wow.
Okay. Aha.
Napenda sana pia kuwakaribisha siku ya Jumapili kule Arusha, Corridor Spring. Karibuni sana, tunawapenda.
Alright. Na waambie sasa kule vijijini kabisa kwa sababu ni kutoka Mahoma. Mahoma ni kule yani Wachaga kule ndio wako wengi sana yani.
Interior sana.
Hebu waambie Alice. Kwa Kichaga sasa.
Tena kwa lugha kama
Kwa kweli umenipoteza kidogo.
Huyu wa mjini huyu pazie.
Huyu wa mjini.
Hamna, sio mjini.
Weka sasa mambo hapo.
Basi tu.
Ehe.
Kidogo yani kidogo tu.
Sije kama maswala ya kuongea Kiingereza unapita maneno kwanza.
Hapana kwa kweli, hapana, hapana.
Hata Shimboni.
Naogopa, naogopa.
Shimbo nshafo.
Ah.
Nyura.
Ah, hatari sana. Asante.
Haya.
Asante sana Charles. Ah, Moshi si kumbe hii kweli kaskazini.
Ametisha.
Yaani kaskazini eh. Ukitaka kuzungumzia kaskazini unazungumzia Meru, unazungumzia Uchagani.
Kilimanjaro, yeah.
Yeah, asante sana. Mwingine pale?
Halo Tanzania, kwa majina naitwa Dedan Gerard. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma na ni mshiriki wa GSS Arusha mjini.
Okay.
Kwa mimi kuingia nusu fainali ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na matarajio yangu kwa ajili ya fainali ni kwamba kwa kuwa Mungu kaishaanza na mimi, atamaliza na mimi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa miongoni wale watatu ambao GSS inawahitaji. Kwa ajili ya Bottles Party namshukuru Mungu ni mara ya kwanza mimi kushiriki na kuja huku. Mara nyingi huwa ninasikia lakini sijawahi kufika. So ninao furaha sana, naamini tutabarikiwa sana na mambo mazuri ambayo nitayapokea, nitajifunza. Ya
Alright. Sawa, wewe ni Muha kutoka Kiha kule.
ndio
Ile salamu mchana mnasalimianaje?
mimi sijui nimesahau, lakini cha kusema ni kwamba ebagabo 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 mwavuyi Kigoma muri hehe, ingo burabe, ingo burabe, mje muone.
What?
Inatosha.
Asante sana kutoka Kigoma mwisho wa leli huko Kibondo Kasulu. Mwingine pale.
Nguruka.
Aje aje Tanzania. Mimi naitwa Deborah Dickson Talitinya, ni mshiriki kutokea Moshi.
Aha.
Mimi nimezaliwa Moshi na ni mzaliwa Moshi na pia mimi ni Mwangaza. Nimetokea Geita, Mwanza.
Mwanga Geita.
Ndio.
Aha.
Mimi ningependa kuwakaribisha kwenye Bottles Party sababu ile ni kanisa ambayo nimelizoea na ninawahakikishia 100% itakuwa ni kitu bomba sana na kitu amazing fulani hivi, hamtaamini.
Oyo.
Yaani itakuwa ni kitu kinang'ara hivi, hamtaamini.
Mbona hamna makofi?
Yaani ukifika pale kwanza entrance yenyewe ni shida tu, sawa? Umenielewa?
Alright. Okay.
Oyo. Yap, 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 yap.
Aha. Ah, umesema ni kutoka Geita.
Ndio.
Umesema ni kabila gani?
Mwangaza.
Mwangaza. Hebu tupe kwa Kimwangaza sasa. Utukaribishe.
Hata kwa Kiingereza sio mbaya.
Ongea Kiingereza ndio kimwangaza.
Kwa Kimwangaza.
Hapana, umenipoteza.
Nimekupoteza. Alright, asante sana. Da, nitabidi nimtafute Mtalitinya nimwambie kwa nini Debora hajui kimwangaza na yeye anatakiwa aendelee kuangaza. Asante sana Debora kutoka Geita, mzaliwa mwenyeji wa Moshi, si ndio?
Ndio.
Lakini mwangaza kutoka Geita. Asante sana. Next. Aha.
Shalom Maranatha.
Shalom.
Ninaitwa Elia Ndelekisia Tusekege Mwantondo.
Ni mzizi wao.
Ni mzaliwa wa Dar es Salaam nikiwa na asili ya Mbeya.
Aha.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuwepo siku hii ya leo katika mji huu wa Moshi. Mji wa Moshi umebarikiwa.
Okay.
Na niseme tu na mtu ambaye ananisikiliza kwamba asikose leo katika Bottles Party. Si tu kwamba kutakuwa na mambo yote yaliyosemeka, lakini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atakuwepo kuhudumia kila roho, kila nafsi iliyopo.
Mm.
Yaani yeyote mwenye ugonjwa, mwenye shida yoyote, kupitia ibada hii ya leo
Amen.
Mm.
atatoka akiwa mzima.
Amen.
Amen.
That's what I assure. Tunamwamini tunayemtumikia.
Amen.
Na kuhusiana na ibada ya Jumapili tarehe 27 ni siku kuu, kwa maana kwamba mbingu zinatambua na ardhi inatambua, hata kuzimu nayo inatambua
Yeah.
Mm.
kwamba jina la Bwana linakwenda kuinuliwa, na watu waje, yani watu waje kupokea.
Okay.
Of course nimejipanga kwa maana ya kuhudumia roho za watu.
Mm.
Ndio tutasimama kwa ajili ya kujijiwa, lakini mimi matamanio yangu ni roho ya mtu mmoja imkimbilie Bwana.
Amen.
Okay.
Ndicho kitakachomaanisha sana kwangu, haitomaanisha zawadi ya kitu chochote ambacho kitafaa sana kuliko roho ya mtu mmoja ikimrudia Bwana,
Mm.
Amen.
na ndio itakuwa furaha yangu ya mwisho.
Amen.
Mimi niseme tu hayo, Mungu akubariki.
Amen. Tuache kwa Kimwantondo.
Lori abana ba Mbeya,
Mm.
Banyambala, Bakikuru,
Mwisege.
Wisege tu Corridor Spring saa 8, saa 8 mpaka saa 12 jioni
Tumpikie mwafya.
Yeah.
utabarikiwa. Kiala kusajege.
Oh, all right. Asante sana Elia Nendekise Mwantondo kutoka Arusha. Bado niko na washiriki. Kuna wangapi wamebakia hapo? Mmoja tu.
Yeah.
Aha, okay. Yes, tumalizie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Victor Tulo Jacob, ni mshiriki wa GSS kanda ya Kaskazini Mashariki 2016. Nimetokea Babati, lakini mimi ni mzaliwa wa Tanga Lushoto, kwa hiyo nimefunga safari kutoka Tanga kwenda pale Babati kwa ajili ya Gospel Star Search.
Wapi Wasambaa wamesambaa mpaka kwenye Gospel Star Search.
Rumange.
Yeah.
Hatari sana nyie, eh?
Kwa hiyo ndugu msikilizaji unanisikiliza, ninatamani kwamba jioni ya leo katika kanisa la MTBC tukaweze kukutana pale kwa ajili ya Boltos Party. Tutakuwa pale, tutakuwa tunashuka chini alafu Mwokozi anainuliwa.
Mm.
Na siku ya tarehe 27, yani Jumapili, inamaanisha tutakuwa pale Corridor Spring, washiriki 12 watakuwa pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo natamani sana ukafike pale ukamuone Mungu.
Amen.
Nahitaji sana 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 kwamba ukifika pale haja ya moyo wako ukakutane nayo.
Amen.
Mimi hilo ndio la kwangu kubwa. I don't care about first, second and third, but ninachohitaji kikubwa ukamuone Mungu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Alright.
Amen.
Ushaona Msambaa anaongea Kiingereza. Sasa Swedish, yaani hebu waombe kwa Kisambaa.
Yeah.
Wasambaa wote kutoka Lushoto wanakusikiliza, Lushoto, Vuga, Mombo, Soni, Korogwe, Tanga nzima. Sasa usie watu wanakusikiliza sasa hivi. Sasa unawaambiaje sasa? Hebu waambie sasa. Uombe kula kwao sasa, hebu waambie.
Yani miche migambia soi, yani msizaeka soi, soi kabisa kunuarusha Corridor Spring mwize timu inue Mungu. Amen.
Oyo!
Wasambaa wamesambaa. Ah, si hatari sana, asante sana.
Yeah, twende Gospel Star Search.
Asante.
Ase mimi nashukuru sana, jipigeni makofi tafadhali wenyewe.
Yeah.
Alright, ladies and gentlemen, hao ni washiriki wa Gospel Star Search 2016, wako 12. Leo baadaye wataonekana pale MTBC Mana Tabanako, lakini Jumapili itakuwa ni siku yao muhimu kabisa ya kuonekana live on live pale Corridor Spring Hotel kwenye mashindano haya, ikiwa ni finali tunaita grand finali ya Gospel Star Search.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.